Mtazamaji wa channel yetu hii ya The Body of Christ Fellowship, asubuhi hii ya leo nawakaribisha mahali popote mlipo, maana ninajua mnanishika vizuri katika YouTube na pia katika WhatsApp, na niliwaahidi ya kwamba tutakuwa tukija katika mitambo hii na kuwaletea ujumbe ambao Bwana ametuandalia, na kila siku ina wakati wake na mambo yake. Na kwa hivyo siku ya leo mwite rafiki yako mahali popote alipo, kaweza kushirikiana nanyi katika neno la Bwana ambalo ndio chakula chetu na ndio uhai wetu. Na kabla ya tuingie katika neno, nataka tufungue kwa neno la maombi. Baba Mungu wa mbinguni, tunakuja mbele zako Mfalme, maana ulisema tutakapokukaribia katika kiti chako cha enzi na maombi yetu yote Bwana yatakufikia, kwa sababu ulituambia, umetupa jina linalopita majina yote, na katika lile jina kila jambo litafanikiwa katika kila mmoja aaminie. Nasi tunakuamini na tunakuabudu. Wewe ndiyo Baba yetu, muumba wetu, na Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetoa dhabihu kwa ajili ya maisha yetu. Asante Bwana, tunapoanza ujumbe wetu, Bwana utuongoze na utubariki. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na tunakuamini. Amen. Basi mtazamaji, siku ya leo ni siku njema, na Biblia inasema kwamba tufurahie na tushangilie, maana ni Bwana ambaye ametubarikia siku ya leo. Na katika ujumbe uliopita niliongea kuhusu kanisa nyikani, the church in the wilderness, na nikawaahidi ya kwamba tutakuwa na hiyo, ilikuwa ni part 1, tutakuwa na part 2 na kuendelea. Lakini leo Bwana amenijalia niweze kuongea nanyi katika kuandaa, kuwatayarisha katika hii safari. Nashukuru Bwana maana amenipa uzima na uhai na pia amenipa ujumbe na ufunuo ili tukaweza kushiriki pamoja nawe. Mtazamaji na ndugu yangu mpendwa na dada yetu yangu mpendwa na rafiki yangu mahali popote ulipo, leo ningetaka kutoa ujumbe ambao Yesu Kristo aliutoa kwa wanafunzi wake alipokuwa akiendelea katika safari yake ya kuhubiri Injili. Maana alikaa na wanafunzi wake muda wa miaka 3 akiwafundisha na wakifanya mambo yote wakiwa pamoja. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kusema ama kutoa ujumbe wa siku ya leo ambayo Yesu Kristo aliwafungulia wanafunzi wake katika kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 23 na 24. Bwana Yesu alikuwa nawapa tahadhari kabisa katika maisha yao hapa duniani, na akawaambia katika hicho kitabu, take heed of what you hear. Take heed of what you hear. Hilo neno ndiyo nataka tuchambue siku ya leo. Yaani maana yake katika Kiswahili, angalieni sana mambo mnayoyasikia. Yaangalie sana. Take care, take heed mambo mnayoyasikia. Na kwa sababu aliwaambia kuna mambo ambayo yanapita, mengine yananenwa, mengine mnayaona kwa macho, na ndio akasema ya kwamba unapoona jambo, take heed of what you see. Unaposikiliza mambo yanaponenwa mahali popote ukipita ama ukisimama, take heed of what you hear. Uwe na tahadhari katika kila jambo unalolisikia ama unaloliona. Na ninakumbuka kwamba katika kitabu cha Zaburi 1 Biblia inasema ni heri wasiotembea katika shauri la watenda maovu, wasiosimama. Kusimama pia unaambiwa ujihadhari, take heed. Mahali umesimama unaona nini? Mahali unasimama unasikia nini?
Kwa hivyo siku ya leo nikipenda kusema angalia sana mambo unayoyasikia, na especially wakati kama huu ambapo kumetokea mambo ambayo ulimwengu mzima haujawahi kuipata katika nyakati hizi ambazo tunaishi. Mambo haya ni mambo ambayo hatujawahi kukutana nayo. Ni janga ambalo limekumba ulimwengu mzima, na hakuna mtu aliye na ujuzi katika hali kama hii. Kwa hivyo katika hali kama hii, mtazamaji, unaona katika macho yako, unasikia katika masikio yako. Basi nakuuliza, unaona nini? Na unapoona unafikiria nini? Ama unawazia nini? Ama unaelewa nini katika kuona na macho yako? Unaposikia maneno watu wanaposema mambo mengi, unaelewa nini katika kusikia? Kuna watu ambao wanasema huu ugonjwa ni homa tu na inapita. Wengine wanasema haiwezi kutuguza. Wengine wanasema haina maana. Lakini nataka nikuambie, Mungu analeta ujumbe kwa kila jambo. So take heed of what you hear. Take heed of what you see. Mambo ambayo unaona sasa, kuna lazima karantini hii ambayo ni ya lazima ukae mahali ulipo. Wanasema kaa nyumbani. Kaa nyumbani kwa sababu gani? Hizi virusi ni virusi ambazo unaweza kuzipata mahali popote, katika gari, katika nyumba yako na mahali unapotembea unaipata. Kwa hivyo si mambo ya mchezo, lakini ni mimi nataka kusema ya kwamba kujihadhari na mambo unayoyaona. Jua ni kwa nini umeona jambo fulani. Jua ni kwa nini umesikia jambo fulani. Na kwa sababu hiyo Bwana akasema, maana kila neno unalolisikia litakuwa na maana yake. Maana kila jambo utakaloliona macho yako litakuwa na sababu. Na tutakapofika katika kiti cha hukumu, the great white throne of judgment, Biblia inasema utahukumiwa kwa maneno yako mwenyewe uliyoyasikia, uliyoyanena na uliyoyaona. Rafiki yangu, nilipokuwa nikiongea katika yale mafundisho yaliyopita, nilisema ya kwamba kanisa litakapokuwa nyikani utakuwa ni wakati ambapo ni kama karantina kama hii, ambapo hautatoka, utakuwa pangoni na hutatoka. Utakuwa umeketi pale, hakuna mtu wa kukunywesha maji ama kukuletea chakula. Katika Biblia inatufundisha nini? Mafundisho yanatuambia ya kwamba neno la Mungu ni mkate wa uzima. Ni Yesu aliwaambia wanafunzi wake, atakaye kula mwili wangu hatakufa. Na akasema mwili wangu ni chakula kweli kweli. Akasema mwili wangu ni chakula, damu yangu ni kinywaji. Ili tuishi tunahitaji maji ya uzima, tunahitaji mkate wa uzima. Lakini jambo la muhimu ni je, wakati tumekuwa tukifikiria mambo ya janga hili, kuna watu wanasema ya kwamba huu ndio mwisho wa dunia. Lakini nataka nikwambie katika Mathayo 24, Yesu alisema huo mwisho bado, maana kuna mambo yatatokea mengi sana, na kwa sababu ya muda tutakuwa tukijifunza jambo moja baada ya nyingine. Na kwa hivyo katika kitabu cha Mithali 5 mstari wa 15, drink water from thy own cistern. Anasema mwandishi wa Mithali, anasema itafika wakati ambapo utakunywa maji kutoka katika chombo chako mwenyewe, wala si kwa mwingine, maana utakuwa peke yako. Nataka nikuuliza, maana ikifika complete lockdown hautatoka katika mlango wako. Utakuwa ukila nini? Mhubiri hata kuja, hakuna nabii atakayekuja kwako kukuonya. Kwa hivyo nataka nikwambie, take heed of what you hear, take heed of what you see.
Mambo mengi ambayo umeyaona katika macho yako unaweza kuyakumbuka. Maana Yesu alisema ni katika moyo mambo hutoka mazuri ama mabaya. Yale uliyoyasikia kama ni mabaya yangali yakikaa katika moyo wako, hayo hayo ndio utakayokuwa ukiyanena na kuyawaza. Asubuhi ya leo, rafiki yangu, mahali popote ulipo, na ndugu yangu na dada yangu, ninashukuru Mungu ya kwamba yeye ametupa uhai na hewa ambayo tunaivuta sasa. Nashukuru Mungu. Kuna watu ambao wamewekwa katika ICU, wanawekwa katika chombo ambacho kinaitwa ventilator. Na ninaposikiliza daktari akisema, anasema sio guarantee hata kama ventilator itakuweka, maana ni kwamba hewa haiwezi kupita kwenye mapafu ikaingia katika moyo, ikaingia katika akili. Hiyo yote isipofanyika, ndio Biblia inasema pale ya kwamba kuna kifo na kuna uhai. Uhai ni ile hewa ambayo unaivuta, na ukifungiwa uhai, ukifungiwa hewa, uhai wako uko taabani. Ndio sababu watu wanakufa. Nataka nikujulisha kwamba siku ya leo tunaweza kumshukuru Bwana kwa sababu ametupa nafasi nyingine tukaweza kufurahia angaa nafasi hii ndogo. Lakini nataka nikuambie, dakika ambayo Bwana amekupa, nafasi ambayo Mungu amekupa, uitumie vizuri, maana haujui ya kesho. Hii karantina ama quarantine ambayo serikali inaendelea ikionya ya kwamba itaendelea kuwa tough, itakuwa nzito zaidi. Lakini ningetaka nikukumbusha ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 11 inasema hivi: Thy word have I hid in my heart. E Bwana, neno lako nimelificha katika moyo wangu. Umelifichaje neno la Bwana? Itakuwa ni sharti kwanza ukalisikia kwa masikio, ndio ukaliweka katika moyo wako. Ndiyo mwandishi wa Zaburi akasema, Oh my Lord, thy word have I hid in my heart. Sijui kama una neno lolote la uzima ambalo umelificha katika moyo wako. Kuna watu wengi ambao wameficha mambo maovu katika mioyo yao. Maana Yesu alisema ni katika moyo hutokea mambo mabaya, hata mauaji, usherati yamefichwa katika mioyo ya wanadamu. My dear friend, unaponitazama, ni nini ambacho umeficha katika moyo wako? Yesu akasema, take heed of what you hear. Unajua kusikia, unaposikia ni njia moja ya kupeleka ujumbe katika moyo wako. Kuona na macho ni njia nyingine ya kupeleka ujumbe katika moyo wako. So it depends, inategemea ni nini ambacho umeficha katika moyo wako. Bwana wetu apewe sifa. Maana inasema take heed, kabla ya kuweka katika moyo wako, chunguza umesikia nini na ina maana gani, itakusaidiaje? Mambo ambayo umeyasikia yana msaada gani kwako? Mambo ambayo umeyaona na macho yako yatakuwa msaada gani katika maisha yako? Maana wakati utakapofika, maana nakwambia janga hili limekuja kutufungua macho. Yesu akasema katika Mathayo 24, nitakuja kama mwizi. Wakati huo Bwana atakapokuja wakati huo, kwa watu ambao wamepotea katika giza, katika maisha ya dunia hii, bila shaka Bwana Yesu atakuja kama vile karantini ilivyo, amini, kama vile virusi vimekuja. Hii COVID-19 ni kitu ambacho hakikutegemewa. Hakuna mtu aliyeonya ya kwamba kinakuja. Tulistukia kimekuja. Watu ambao walikuwa katika nchi za kigeni kama Uchina, katika mji ulio na sifa sana sasa unaitwa Wuhan. Watu wengi, hata watu wa kutoka Afrika na zaidi hata hapa kwetu Kenya, walifungiwa kule mpaka leo. Na nimesikia leo serikali ikisema haina uwezo wa kusafirisha wale raia wa Kenya walio katika nchi za kigeni. Hakuna njia.
Serikali haina uwezo wa kuangalia, wakae mahali kule kule waliko. Sasa nakwambia siku ya leo, kama umefuatilia mafundisho ambayo tumekuwa nayo kwa miaka kadhaa ambayo ni mingi tu ambayo imepita, tumekuwa tukijifunza, na hasa nilipokuwa nikifundisha kuhusu kanisa nyikani, the church in the wilderness. Hiyo ni miaka hata zaidi ya miaka 20. Na leo kumetokea jambo mpaka wengine wakafikiria ni mwisho wa dunia. Lakini jambo la leo nilitaka kunena ya kwamba kama kuna mambo ambaye umeyasikia, kitu cha kwanza ni kukaa chini ukaangalia katika hifadhi yako ya moyo, umehifadhi nini? Maana kilicho ndani ya roho ya mwanadamu ndicho anapokitoa, ndicho anapokinena, ndicho anachokifikiria. Na Biblia ikasema katika kitabu cha Zaburi 1, heri mtu yule anayekaa katika njia ya Bwana na katika neno la Bwana analitafakari usiku na mchana, day and night. Sasa ndiyo wakati. Nataka nikwambie, wakati huu sio wakati wa mzaha, sio wakati wa mchezo. Maana watu ni watu wangapi? Angalia, mimi najua wengi wenu mnajua, mnasikiliza kutoka mataarifa za kutoka nchi za kigeni, Amerika, Italia, Jerumani, wapi huko kote, ni watu wangapi ambao wameondoka duniani kupitia kwa COVID hii. COVID-19 imekuja kama merikebu ya kuwachukua watu. Ni watu wangapi wameingia katika ile merikebu? Na sasa wako wapi? Na sasa wanafikiriaje mahali popote walipo? My dear friend, my brother, my sister, wewe ni kijana ama ni mama ama ni mzee, lakini nataka nikuulize, wewe uko hai wakati huu, yafaa umshukuru Mungu, maana umepewa nafasi nyingine. It is a golden chance ya kujifikiria tena. Nataka niguze kidogo sana maneno ambayo Bwana Yesu alinena katika kitabu cha Mathayo. Yaani ni vitabu kadha wa kadha ameongea kuhusu the prodigal son, yule mwana mpotevu. Biblia inasema huyu mwana alilelewa katika nyumba ya baba yake vizuri pamoja na jamii nyingine, yaani jamaa yao, mama na baba na ndugu zake. Na Biblia inasema huyu kijana ilifika wakati akajihisi kwamba ametosha, amekuwa wa kimo sasa, anaweza kujitegemea, na akamwambia baba yake, mimi nataka baba unipe urithi unaoniangukia niende zangu. Babake akamwambia, mwanangu, bado kuna nafasi, usiwe na haraka, kilicho chako ni chako, hakuna mtu atakayekichukua, lakini nakusihi tulia kidogo. Mwana akamwambia baba yake, sitaki kusikia, maana baba, mimi ni mzima wa kimo sasa, ninaweza kujitegemea, nipe mali inaponiangukia. Baba yake akaona si vema kubishana na mwanaye, akamgawia mali yake. Biblia inasema huyu kijana aliondoka akaenda nchi ya mbali. Nataka uweke question hapo. Kwa nini akaenda nchi ya mbali? Alitaka asafiri aende mbali ya mahali ambapo baba yake hawezi kumsikia, baba yake hawezi kukutana naye siku moja, aidha kwa uzuri ama kwa bahati mbaya. Kijana alitaka aende asafiri mpaka nchi ya mbali, na ni kweli alisafiri, aliweza kusafiri kwa njia yoyote ambayo alisafiri. Aliondoka akaenda katika nchi ya mbali ambapo baba yake alikaa hakumuona. Alifikiria, akawaza na kuwazua mpaka ikafika wakati muda ukapita sana, alidhani atarudi tena. Akaanza kusema, yule mwanangu bila shaka alifariki, mahali popote alienda alikufa. Akaanza kuomboleza kindani ndani. Huyu kijana, Biblia inasema alipofika nchi ya mbali alikutana na raha ya dunia, kama vile watu wanapoenda Marekani na nchi za Ulaya, bila shaka wanakutana na raha, mbali mbali huko. Na katika pirika pirika zangu za kusikia stori za watu, nimesikia kuna watu walisafiri wakaenda ng'ambo na mpaka leo hawajarudi, na hata baba ama mama akifa hawaji kwa mazishi, maana walikaa huko wakawa maskini wa mwisho, hawawezi kurudi nyumbani. Yule kijana, Biblia inasema akatumia mali yake kwa umalaya. Sikia sasa, hii ndiyo sababu huyu kijana alilelewa vizuri sana katika nyumba ya baba yake. Alilelewa na hakujua mambo ya ukahaba. Alipoenda nchi ya kigeni, nchi ya mbali, akakutana na makahaba, akakutana na vileo, pombe, madawa ya kulevya kama siku ya leo, mpaka akasahau. Hakujua kwamba aliingia katika mtego wa mwindaji. Lakini mali iliisha. Wakikuyu anasema kuruta tigushokia. Alitoa kidogo kidogo, akatumia na marafiki zake, na mali hatimaye ikaisha. Ilipoisha, marafiki zake wakamkimbia, na hakuna hata mmoja aliweza kumkaribia. Hakuna mmoja alitaka wakutane naye, bali walimkimbia. Biblia inasema akakaa akafikiria, sasa nifanye nini? Nataka kula, nataka nivae. Biblia inasema akapata kazi, yaani mahali katika nchi ile aliyokimbilia, kuna mtu mmoja alimhurubia, akampa kazi ya kuwalisha nguruwe, na hakuwa na njia nyingine, maana aliajiriwa ile kazi, ilibidi ale chakula cha nguruwe. Sasa tunaweza kumuita huyu namna gani katika maisha ya leo? Wale ambao wanakula chochote wanachokipata wanaitwa chokora. Chokora maana yake nini? Kuchokora mapipa katika miji yetu yote ya Kenya, hata ng'ambo. Wale watoto ambao hawana wazazi, kazi yao ni kuchokora mapipa angawa wapate kitu kidogo. Wale, wacha nikuambie, wale ukiwaangalia watoto hao na umetoka kwenu, hautatamani yale maisha. Lakini kwa sababu asiyesikia la mkuu huvunjika guu, yule kijana alijipata mashakani, mali imeisha. Alikataa kusikia usia wa baba yake, na akamlazimisha baba yake kumpa mali, na akaenda akaitumia. Sasa huyu kijana alipokuwa amekaa anatafakari afanye nini, alikuwa anajishibisha na makopo na takataka. Na siku moja akakaa akasema, sasa nifanye nini? Mawazo yalimjia, maana alizaliwa nyumbani na baba na mama, akalelewa vizuri. Akasema, nimejua nitafanya nini. Nitaamka, nitarudi kwa baba, nimwambie baba, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu, na nimekuja si kwamba niwe mwanao tena, maana mimi nimeharibu urithi wangu. Nataka nikae tu hapa baba, bali unichukue kama wafanyikazi ama kama watu ambao wanaitwa slaves ama servants. Nataka nikwambie mahali popote ulipo, wewe kama ulitoka nyumbani, na nyumbani ni mahali ulipata mkate, ni mahali ulipata chakula, ni mahali ulipata mavazi na malezi mazuri. Sasa take heed. Sasa chunguza maisha yako, umeendeleaje? Na sasa kama umeenda huani kama wale ambao wamekimbilia kule, mahali popote ulipo, hauko nyumbani. Kumbuka sasa, wale walio Nairobi hawawezi kuja Nakuru, wale walio Nakuru hawawezi kwenda Nairobi, Mombasa na Kilifi na mahali kwingineko. Maana kama huko ndio kulikuwa kwenu nyumbani, hauwezi kwenda huko, umefungiwa. Sasa nakuuliza, je, unakumbuka nyumbani? Je, una chochote katika moyo wako? Ndiyo hapa Daudi akasema, God my Father, I have hid thy word in my heart. Una neno lolote ambalo ulificha katika moyo wako? Do you have any water in your system?
Una maji yoyote katika chombo chako? Wĩna kabũthũ gaku handũ wĩigĩire maĩ? Akorwo ndũrĩ nĩ ũgũkuĩra werũ-inĩ. Na kusihi, fikiria ukipata nafasi nyingine. Nataka nikuambie, COVID-19 imeleta mafundisho, kwa sababu kama ulikuwa bado unacheza cheza kule nje, Wamarekani ndio wanaongoza kwa vifo na wagonjwa. Marekani wanajiita superpower. Sasa superpower ambayo haiwezi kuponya COVID, wanaita homa. Hawezi, hawana dawa. Watu wanakufa mpaka wanafika karibu 2,000 kwa siku moja. Watu wa Mungu, mnafikiria mko wapi? Haya maneno yakitufikia sisi hapa Kenya na Afrika, tutaangamia zote. Ukifika mbele za Bwana, utakuwa unanena nini? Utamwambia nini Mungu? Mwana mpotevu wewe, una nafasi ya kurudi kwa baba yako. Kama umekosea, nenda ukamwambie Baba, nimekosa mbele yako na mbele za Mungu, naomba nisamehewe, naomba msamaha, nataka nirudi nyumbani. Siku ya leo nikakwambia, maana maandiko haya nimesema sitaongea mengi, lakini tutaendelea katika mafundisho yetu, katika mahubiri yetu, maana COVID imekuja kama Bwana atakavyokuja, kama mwizi, na kabla watu hawajatambua ni kitu gani kinaendelea, watu wengi wamejikuta taabani, wameingiwa na virusi, wameshikwa na ule ugonjwa, lakini tunaomba Bwana atupe another chance. Na wewe mwana mpotevu, rudi nyumbani, nenda kamwambie Baba, nimerudi, ninajua mambo niliyoyatenda hayakuwa mapenzi yako Baba, maana ulitaka tuishi na wewe mpaka wakati wa kutosha. Wacha nikwambie, baba yako ndiyo anajua ni wakati gani wa kukuambia sasa ondoka ukafanye kazi. Sio wakati wako wa kudemand na kuweka mkazo, nipe kinachoniangukia. Kaa na utulie kwa Bwana. Lakini mwana mpotevu na kukaribisha nyumbani, maana sasa the worst is still to come. Lakini ukumbuke Yesu hajaja. Dhiki ambayo itakuba ulimwengu mzima bado kabisa, bado. Hayo tutajifunza katika mafundisho yetu yajayo. Na Bwana akubariki mahali popote ulipo, lakini nakaribisha, rudi kwa Mungu. Biblia inasema kwamba Paulo alipokuwa akihubiri akasema, sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu, watu wanaolichanganya neno la Mungu kwa uongo. Kumbuka hapo anasema nini? Sisi sio kama walio wengi. Walio wengi wanahubiri, lakini neno lililochanganywa na makopo ya nguruwe. Neno la Mungu ni mkate, na kama ikichanganywa na makopo na uchafu, ndiyo huyu kijana akakaa na akafikiria, akawaza na kuwazua, chakula nilikula nyumbani haikuchanganywa na makopo, si maziwa yaliyogoshiwa. Oh, haleluya! Bwana akubariki sana mahali popote ulipo. Ninaamini ujumbe huu umekufungua masikio na macho. Drink water from your own system. Njoo nyumbani ukaendelea kupokea mkate na maziwa na maji, ndio uishi. Bila maji, bila mkate, watu watakufa jangwani. Bwana wabariki na awape nafasi nyingine ya kusikia, na awalinde, na wewe pia ujilinde. Kaa nyumbani, usitembee tembee, fuata sheria za nchi, maana wao wanatujali. Wamepewa hayo mamlaka na Mungu watulinde, na kwa sababu hawana uwezo wa kutuponya magonjwa, take care of yourself. Acha tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo, na ninaamini ya kwamba kila mmoja aliyetoka nyumbani atarudi nyumbani na kumwambia Baba, nimerudi, naomba msamaha. Na waombea wapendwa mahali popote walipo, Baba, uwakaribishe nyumbani.
Maana wanajua neno lako ni uzima wa milele. Na tunaomba ya kwamba utatupa nafasi nyingine ya kuja katika mtambo huu na kusikia neno lako, na utatubariki. Bwana, endelea kutulinda na kutuepusha na balaa, kutuondolea mitego ya ibilisi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bye bye.
Uliwalinda Waisraeli kule jangwani, ukamtoa Danieli kutoka tundu la simba. Wewe